Level yangu sawa, naishabikia timu namba 5 barani Afrika. Yaani mimi naongea na kina Mameo, unaona hata sajili zetu. Naongea na timu ambazo zenye ligi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 na ziko ndani ya tano bora ya CAF. Hii ndio level yangu mimi kinani katika nini, katika masuala ya influence. Si umeelewa? Kwa hiyo uwezi ukanifananisha au ukaniuliza maswali yanayohusiana na Yanga. Yanga wao watambulisha wachezaji wao kivyao. Sisi tunachoangalia kodi tumewapa jana. Haujaiona ile kodi?
Kodi imewekwa pale jezi namba 7, namba ngapi?
Hamjaelewa wengi. Wewe unaelewa maana yake ile 29 7 25, unaelewa maana yake?
Ndo yani hawaelewi bado. Wengi comment kwamba
Kwa hiyo hata wewe mwandishi wa habari na elimu yako yote hujajua ile kodi. Ile kodi maana yake 29, maana yake ni tarehe 29. 7 maana yake ni mwezi wa 7. 25 maana yake 2025. Kwa hiyo Simba atatambulisha wachezaji kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7 2025. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, sisi tunaenda kivyetu vyetu kipekee yetu.
JB tuangalie.
Sisi ni watu wa kuigwa. Na ndio maana mambo mengi unakuta tunaanzisha sisi afu wao wanafanya nini? Wanafuata. Swala la kuuza jezi, sisi ndio wa kwanza kutengeneza jezi kupitia Kasim Dewji na kuanza kuuza, na wao wakafanya nini? Wakaiga. Swala la Simba Day, sisi ndio wa kwanza kuanzisha Simba Day 2008 na wao wakafanya nini? Wakaiga. Kwa hiyo vitu vingi, hata kuchukua haya makombe. Makombe yote yanayoanza, hakuna hata kombe moja ambalo Yanga yeye kaanza kuchukua yeye, tunaanza sisi. Imeanza ligi 1965 Simba ndo wa kwanza kuchukua, 66 tukachukua tena, 67 akachukua nini? Cosmopolitan, 68 ndo anaanza kuchukua Yanga. Afrika Mashariki na Kati imeanza, Simba ndo wa kwanza kuchukua mara mbili, ndo anakuja Yanga. Ukija kombe la Muungano, si ndo wa kwanza kuchukua, ndo anakuja yeye. Ukija kombe la Mapinduzi, si ndo wa kwanza kuchukua, hapo anakuja yeye. Ukija Tusker, si ndo wa kwanza kuchukua, anakuja yeye. Ukija Edex Cup, si ndo wa kwanza kuchukua, anachukua yeye. Mtani Jembe mara mbili tumechukua zote mpaka akakimbia. Kwa hiyo hakuna kombe ambalo yeye kaanza. Kwa hiyo kila kitu huwa tunaanzisha sisi afu wao wanafuata.
JB, inasemekana mlikuwa mnamhitaji Pacome Zouzoua ambaye tayari amesinya mkataba mpya Young Africans.
Sasa nikuchekeshe, umenielewa? Unajua Yanga hawezi akakibrand kitu chake pile pasipo kupitia Simba.
Yanga.
Sawa eh? Hawezi akakibrand kitu chake pasipo kupitia Simba. Si umeelewa? Lazima kitu chake akibrand kupitia nini? Kupitia Simba Sports Club. Wakati wanataka kumuongezea mkataba Mudathir Yahya, walisema Mudathir Yahya. Yaani Yanga ni sawasawa na mtu anajitekenya hapo anacheka mwenyewe. Yaani wanaanzisha propaganda kwamba Simba wanamhitaji Mudathir, Simba wanamhitaji Pacome, alafu baadaye ndo wanakuja wanawaongeza mikataba wanawatangaza. Yaani tafsiri yake ili kuwa brand wachezaji wao. Ina maana brand wao, wachezaji wao hawawezi kuwa brand. Si umeelewa? Sasa ili aonekane ana ukubwa kiasi gani, lazima wawahusishe na nini na Simba. Hata sajili waliofanya katika ripoti ya nini ya Mwalimu Fadlu Davids, mchezaji aliyokuwa anatakiwa pale ni nani? Ni Kante.
Conte.
Si umeelewa? Kante ndio mchezaji aliyokuwa anatakiwa na Simba. Wao wakatoa hii wakaongeza Conte. Kwa hiyo ili wamsajili Conte aonekane ni mchezaji bora, mchezaji mkubwa, amefanya sajili iliyokuwa bora, ikabidi wamuhusishe na nini? Wamuhusishe na Simba. Si umeelewa? Ehe.
JB, mashine ama mtambo wa mabao Jonathan Sowah, wekundu wa Msimbazi Simba wanasema kwamba kilio cha ufungaji pale Simba kinaenda kumalizika.
Unajua yani mimi ndio maana sometimes mtu akikaa akianza kumgusagusa bosi wetu, yani natamani kama nimng'ate meno. Si umeelewa? Kile chuma kile kilikuwa kinauzwa 800. Sawa. Na first preference walipewa Yanga. Si umeelewa? Ndio alitakiwa wamchukue yule. Lakini Mwamba kutokana na pesa inayotakiwa anayoitaka yeye na mawakala wake, swala lile likawa limeshindikana kwa wale jamaa. Wao walizoea, walijua kwamba yani yule jamaa anayewapaga wachezaji kutoka Singida Black Star anaweza akawapa kama alivyowapa Faisali, alivyowapa Duke Abuye, kina Azizi Andambwile, kina Kibabage, kina Israeli Mwenda, ndo alijua hivyo. Sijui umeelewa? Lakini Mwamba akawaambia huyu unahitaji keshi. Huyu sio Kibabage, huyu sio Azizi Andambwile, huyu sio Duke Abuye, huyu anaitwa Jonathan Sowah, huyu unahitaji pesa. Sijui umeelewa? Nataka cash money. Sasa mwenye kisu kikali ndo akala nini? Akala nyama.
Sasa wanasema walikuwa hawajamhitaji wao Young Africans.
Umeelewa? Nani? Hivi wewe, hivi sasa hivi hapa ukizungumzia yani top striker, yani typical number 9 katika ligi ya Tanzania sasa hivi ukiambiwa mtaje, unamtaja nani?
Binafsi naenda na Sowah.
Umeelewa? Kwanza ni mchezaji aliyocheza dakika chache.
Mechi chache magoli.
Si umeelewa? Mechi 13 zidisha mara 90. Unaenda kupata dakika ngapi? Dakika kama 1100 na ngapi? Na 70 ndio dakika alizocheza. Lakini amecheza mechi 13, dakika 1170, amefunga goli ngapi? Goli 13. Ina maana ana wastani wa kila mechi moja ana goli Ana goli moja. Ukimchukua Dube, ukimchukua Ateba, ukimchukua Mukwala, wote wamecheza mechi zote. Tena afadhali ya Mukwala alikuwa anakaa bench, at least anaweza akakaribiana na Sowah. Lakini ukimchukua Dube mechi zote amecheza, kacheza mechi 28. Si umeelewa? Dakika karibuni 2000 na lakini magoli 10 na ngapi? Anafanana magoli na Jonathan Sowah. Sasa unafikiri mchezaji mtu wa mchezo mchezo? Yaani Simba kitendo cha kumnunua Jonathan Sowah tumenunua na ubingwa.
Simba na naomba tuiweke hii kauli sawa ya kwamba
Yaani Simba kumnunua Jonathan Sowah tumenunua na ubingwa.
ubingwa upo
Sasa yule akija akutane na mipasi ya Mpanzu. Si umeelewa?
Faisal naye.
Akutane na mipasi ya nani? Ya Faisal Toto. Akutane na mipasi ya Jinchaz Awa.
Kwa kikosi cha Simba msimu ujao mtu kipange kule mbele namna kinakaa.
Atakufa mtu 12 pale.
Juu pale yupo Jonathan Sowah.
Yaani nakwambia nusu msimu yule bwana anatangazwa kuwa mfungaji bora.
Tuiweke hii kauli sawa kwamba
Jonathan Sowah nusu msimu anatangazwa. Sijawahi kukosea kwenye mfungaji bora tangu mwaka wa juzi. Mwaka wa juzi niliwaambia Saido anakuja nusu msimu anakuwa mfungaji bora, hakuwa top scorer. Mwaka jana nilikuwa msimu huu uliokwisha nilikwambia Jinchaz Awa anakuwa mfungaji bora na anakuwa MVP wa ligi ya Tanzania, hakuwa. Si umeelewa?
kwa hiyo Jonathan Sowah mfungaji bora mpya wa ligi kuu.
Yaani huyu ndiye mfungaji bora wa ligi ya NBC Tanzania.
Jibi tuangalie kwa namna ambavyo uchezaji wa Jonathan Sowah, wengi wanalaumu kwamba nidhamu yake mbovu uwanjani.
Nizamu kwani umeambiwa tuko shule pale? Wachezaji wote, yani mtu yoyote mwenye talent. Ngoja nikwambie kitu, niwafundishe kitu wa Tanzania. Sawa? Talent nyingi zinapatikana sehemu zenye matatizo. Si umeelewa? That's why unakuta wachezaji wengi wenye talent kubwa, angalia wanapotoka Latin America. Sehemu ambazo zimekuwa asili katika triangular slave trade, watu wameteseka sana, wameteswa sana na wazungu. Si umeelewa? Ndipo kule mtu anaonyesha kipaji chake katika kujikomboa kimaisha. Hata ukiangalia talent za mziki hapa Tanzania, waangalie wanamuziki wengi wanatokea Mbagala Mbagala, huku Masaki si wapo wanakuja kuishi baada ya kufanikiwa. Yombo huko Buguruni, si umeelewa?
Nini unamaanisha?
Yaani inamaanisha talent nyingi zinatoka sehemu zenye matatizo. Yaani watu wenye matatizo ya kimaisha ndio mara nyingi huwa wanakuwa na vipaji vikubwa. Si umeelewa? Si umeelewa? Sasa wewe kama una Simba ndio timu pekee. Umeelewa? Simba ndio timu pekee iliyoweza kuishi na nani? Na Bernard Morrison. Sasa wewe nikuulize swali hivi, kati ya Bernard Morrison na Jonathan Sowah, nani mtukutu?
Bernard amezidi.
Lakini Bernard hakumaliza mkataba na Simba.
Amemaliza.
Sikakaa miaka miwili. Si umeelewa? Mchezaji mwingine ambaye alikuwa mtukutu, sawa eh? Anaamua yeye anavyotaka, Emmanuel Okwi. Akumaliza mikataba na Simba. Haruna Niyonzima naye vile vile alikuwa akiondoka anaenda anakaa anavyotaka, akumaliza mkataba na Simba. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo imekaa na wachezaji. Jonathan Mkude, yani akiamua sasa hivi anataka kufanya mambo yake, anaruka ukuta, anafanya nini?
Anaruka kambi anasepa.
Umeona, kuna mtu marehemu, Mungu amrehemu, Patrick Mutesa Mafisango. Kulikuwa na mtu mtata kama Patrick Mafisango.
Kwa hiyo
Azam alimshindwa pale, alikuwa anaruka ukuta, alipokuja Simba. Umeelewa? Kwa hiyo Simba, viongozi wa Simba wana uwezo wa kuishi na mchezaji wa aina yoyote. Kwa hiyo Jonathan Sowah, yani anakuja sehemu sahihi na sehemu salama katika kuendeleza nini kipaji chake.
ni wazi Simba ndo ana mshambuliaji bora katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaofuata.
Hilo halipingiki. Hilo halipingiki.
Ya kwamba
Hilo halipingiki. Sio yule, sio kama Dube mpaka aende akaombewe na Mwamposa ndo afunge. Kile chuma.
Sowah
Mechi 13 alafu yuko kwenye klabu ndogo yenye uwezo mdogo, alafu angalia anatoka na goli 13. Sasa anakuja Simba, anakuja kukutana kina Mpanzu, anakutana na vyuma, anakutana na midfield ya Mamelodi Sundowns iko katikati. Sio umeelewa? Wewe unavyofikiri kitatokea nini? Watakuja kulia watu she.
Faisal naye tayari. Mbona umemgusia Faisal ukasema kwamba
Muda wewe ushapewa kodi, umewekewa jezi pale namba 19, 29, 7, 25. Kwa hiyo wewe subiria muda ufike. Subiri tarehe 29 mwezi wa 7 25.
umegusia hapa kikosi cha Simba ukasema kwamba mipasi ya Faisal, mipasi ya Mpanzu.
Umeelewa? Sasa kodi huwaitolewi moja kwa moja. Wewe tulia, muda utaongea. Time will tell.
Faisal atavaa jezi nyekundu.
Time will tell.
Malizia neno moja la mwisho.
Neno moja la mwisho, wana Simba tuwe na hali ya utulivu. Tusiongeongee kama wanavyoongea mashabiki wengine na wanachama wengine. Tupe utulivu uongozi, sawa, waendelee kumalizia usajili wetu, tuandae sherehe yetu, sawa, andaa hela ya kununua jezi. Maana yake Jayrutty msimu huu ametuletea vitu vya baraa. Simba tunaenda kwa mara ya kwanza tunaenda kuvaa jezi inayotengenezwa na miongoni mwa kampuni 5 bora duniani, bia dola. Kwa hiyo jezi ni bora, sawa, inakuja, andaa hela yako, usubiri jezi yako. Jayrutty anatufanyia mambo makubwa. Basi kubwa linakuja, uwanja mwezi wa pili unaanza kujengwa. Kwa hiyo wana Simba tuwe na hali ya utulivu, tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini, tusipekue.
Shukrani sana.
Thanks a lot.